Kuelekea mchezo wa klabu ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. Tunajua kwenye mchezo huu ni miongoni mwa michezo mikubwa barani Afrika ambayo inaenda kushuhudiwa mnamo majira ya saa 5 kwa saa za Afrika Mashariki, ambazo Simba watakuwa uwanjani dhidi ya Al Ahly. Tunajua mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Simba kwa sababu tunajua malengo yao Simba kwa msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Licha ya kupoteza kwa goli moja kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini bado kocha wa kikosi hicho anaamini kwamba timu yake ina nafasi ya kuweza kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kuna kitu ambacho siku ya jana kiliweza kutokea kwa upande wa Simba kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele aliweza kutembelea kambi ya Simba Sports Club ikiwa nchini Misri na kuweza kuzungumza na wachezaji ambao ni marafiki zake wakina Ngoma, pamoja na kuzungumza kina Ahmedally, akazungumza pia na kocha Benchika, pamoja na kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambaye ni Try Again, aliweza kuzungumza naye. Sasa kuna kitu ambacho tunaweza tukakiona kama upande wa negative. Kwa nini Simba wameamua kumchukua Mayele kama amekuwa kama content kubwa kwa upande wa social media zao, lakini sisi tunaona kwamba labda viongozi wangejaribu kufocus tu na kuipost tu ile kawaida tu kwamba Mayele ametembelea, lakini kwa namna Simba walivyoikuza issue ya Mayele kuweza kutembelea kambi yao, yani kama vile wameweza kumfanya wamemsajili mchezaji huyo, kitu ambacho kwa upande wetu tunaona kama vile wameweza kutoka kwenye focus yao ya mchezo, lakini wakaanza kufocus kwenye story yao ya Mayele, na labda ni kupoteza story ambazo zilikuwepo za klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kusafirishwa na serikali, labda ndio lengo kubwa, na wao waliweza kuitumia story ya Mayele kama kuweza kuongeza influence kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini kwa upande wetu kama The Home Sport tumeona ni kitu ambacho klabu ya Simba hawakutakiwa kukikuza zaidi, ila kikubwa wangejaribu kufocus kwenye mchezo wao ambao wanaenda kucheza siku ya leo, na sio kufocus pia na Mayele, kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawatoa kwenye mchezo. The Home Sport tunaendelea kukupa habari za kimichezo. Kwa hiyo endelea kufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram ambazo tunapatikana kama The Home Sport TZ. Sisi The Home Sport TZ tunakuhakikishia tutaendelea kukuletea habari za kimichezo ambazo ni za uhakika zaidi. Sisi tunasema michezo hapa ndio nyumbani kwake, kwa sababu hii ndio maana tumekuja na kauli ya kusema The Home Sports ndio sehemu pekee ambayo inapatikana michezo ya hapa nchini Tanzania ambayo inahusu vilabu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo wewe mfuatiliaji wa Home Sport, tupe maoni yako. Je, Simba kufocus na Mayele kuna kuacha kuzungumzia issue kubwa ya mchezo wao? Je, unahisi ni sahihi kwa upande wao au hauoni kama inaweza pia ikawatoa kwenye mchezo, au kuna kitu ambacho wao walitaka kukifunika kwamba kisizungumzwe zaidi na kiende kuzungumzwa zaidi ni mchezo wao? Kwa sababu tunajua kwa hivi sasa mchezo ambao unazungumzwa zaidi ni mchezo wa Dar es Salaam Africa dhidi ya Mamelodi. Hata waandishi wengi tunajua wapo nchini Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo huo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport kama chanzo namba 1 cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.